Anatoka mzee mmoja akisema alhamdulillahi alladhi katalakum, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewaueni. Walhamdulillahi alladhi nasara amirul mu'minina Yazid, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemnusuru amiri wa waumini Yazid. Imam Zainul-Abidin anamuuliza yule mzee akimwambia, ewe mzee wetu, je, unatufahamu sisi ni kina nani? Anamwambia la. Anamwambia hal qara'ta alquran? Anamwambia je, umeisoma Qur'ani? Anamwambia ndio. Je, unafahamu aya inasema qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba? Je, unaifahamu aya inayosema ya kwamba mtume asilipwe chochote isipokuwa kuwapenda Ahlul Bait? Anamwambia ndio naifahamu. Fanahnu alqurba ya Sheikh, hakika sisi ndio karaba wa Bwana Mtume. Anamwambia je, umesoma aya inayosema ya kwamba waati dhal qurba haqqahu, na uwape watu wa karibu haki yao, unawajua ukaraba wa Rasuli? Anamwambia hapana. Anamwambia fanahnu alqurba ya Sheikh, hakika sisi ndio watu wa karibu wa Bwana Mtume. Anamwambia je, umeisoma aya ya Mwenyezi Mungu inayosema innama yuridullah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira? Je, unawajua walioondolewa uchafu ni kina nani hao ahlul bait? Nabii anamwambia fanahnu ahlu baiti rasul, basi ndio sisi. Mzee yule anakuwa ni mwenye kulia sana. Majibu ya mzee yule ni nini? Anasema astaghfirullah, na anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, lakini sio msamaha tu, anasema ana atabarau min Allah, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na maadui wa Ahlul Baiti. Anamgeukia Imam Zainul-Abidin, anamuuliza, anamwambia hal min tauba ya maulaya, je, naweza kupata toba ewe kiongozi wangu? Je, naweza kutubia? Anamwambia ni kweli, ukiwa umebadilika Mwenyezi Mungu atakusamea. Anasema tubtu wallah, hakika nimetubia wallah, nimetubia mimi kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, maneno yanafika kwa Yazidi, inna lillah. Yazidi anasemaje? Anasema wallahi, mzee huyo msimcheleweshe, ametufedhesha sana. Mzee yule ni anakuwa ni mwenye kunyekuwa akisema assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya ahlul baiti rasul, rehema na amani ziwe juu yako. Ndugu zangu.